Karibu kupitia YouTube channel yetu. Leo tunakuletea historia ya gereza la Qara. Historia inalitangaza au inalitaja gereza la Qara kuwa ni gereza la Kikristo, gereza la watumwa wa Kikristo lililopo ardhini mjini Meknes, Morocco. Gereza hili lilijengwa miaka ya 1700 na kiongozi mkuu wa Morocco wa wakati huo Ismail Ibn Sharif. Sharif alitaka kufanya mji huu uliopo kaskazini mwa nchi hiyo kuwa mji mkuu. Kwa nini liitwe gereza la Kikristo? Kwa nini lijengwe ardhini? Na ni kwa nini hakuna aijuae historia yake halisi? Ikiwa kuna shughuli unaifanya basi imalize, kisha tuendelee pamoja. Japo inafafanuliwa na watu wengi kuwa gereza hili la chini kwa chini lilitumika kuhifadhi maelfu ya wafungwa, wengi wao wakiwa wazungu waliotekwa baharini, lakini bado inaonekana hiyo si sababu pandikizi, kwani tu hakuna sababu maalum ambayo inaaminika ilitumika ili kujengwa kwake. Hadi sasa ukubwa wa gereza bado haujafahamika. Wengine wanaamini kuwa gereza hilo lina ghorofa za chini kwa chini, wengine wanadai kuwa gereza hilo limeenea hadi eneo kubwa linalozidi eneo la jiji la Meknes lenyewe. Jiji la Meknes linalingana kidogo na ukubwa wa wilaya ya Kinondoni. Meknes ina kilomita square mita 307, Kinondoni 537 kilomita square mita. Hata viongozi wakongwe wa nchi hiyo hawajawahi kujua chochote cha uhakika juu ya gereza hilo. Miaka ya 80 Mfalme Hassan wa pili wa Morocco aliita timu ya wachunguzi kutoka Uhispania kutembelea gereza la Qara na kufichua ukweli wa kila kitu kulihusu. Timu hiyo iliingia gerezani na haikutoka kamwe. Historia zaidi inasema kuwa hapa kulikuwa na idadi kubwa ya wafungwa wa Kristo wakiwa wakati huo wa utawala wa Ismail waliofungwa, kuteswa na kufia humo. Idadi yao halisi pengine ilikuwa kati ya 500 na 800 au hata zaidi, hakuna anayejua. Inaelezwa kwamba hakuna milango wala madirisha katika gereza hili, na njia pekee ya kuingia ilikuwa ni kupitia mlango mmoja tu juu ya paa. Inasemekana kwamba mahali hapo palikuwa penye kulaaniwa na roho waovu wa wafungwa wengi waliofia humo. Gereza hilo kwa sasa limekuwa kivutio cha kihistoria cha watalii na kutaja kwake kumehusishwa na tetesi nyingi za kutisha ambazo zimejengwa karibu nalo, ambazo zimesababisha umaarufu wake. Leo ilikuwa ni kuhusu historia ya gereza la Qara. Karibu na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kuhusu video zetu. Haya na mengine mengi muendelee kuyapata hapa.